Mgoli ni nani? Mgoli
kwa lugha ya Kiswahili, mgoli ni, in English wanasema fictional character.
Ni ile goal ile yenye inagongwa huko kwa mpira huko.
Mgoli ndio kusema nini?
Ni goalkeeper ama mtu wa kushika mpira.
Mgoli ni sheng kwa vijana wa siku hizi.
Ujuzi fulani katika uwanja wa kazi za mikono yake.
Goli sifahamu kabisa.
Ule mwenye amefunga nyingi, scorer.
Hapo nimenoa.
Naweza sema ni mnunuzi.
Mayolo, sijui hiyo mimi.
Goli nadhani ni goalkeeper.
Ah, sina habari.
Posti ambayo mtu anachangia mpira kuingia.
Mgoli, mgolikipa.
Mfanyi biashara.
Mgoli ni mtu mnyanyasaji.
Bwana hivi mtu mwenye ako na yani anapenda kejeli watu hivyo.
Mgoli ni mchezaji mwenye uwezo wa kufunga mabao mengi.
Goli ni mtu mwenye pesa.
Mgoli ni nyoka kama chatu inayoishi ndani ya maji.
Nilipotumwa dukani nilisikia uvivu. Sasa mimi ni mtu mvovi, mgoli.
Mgoli ni mfanyabiashara.
Ule mtu kama mlinzi, yani mtu anaweza linda.
Can I say it in English? Yes. A wife to a traditional ruler.
Ukiangalia neno ya mgoli ni kama inambatana na lugha ya Waluya. Sasa hiyo wacha tuwashie Waluya wajibu.
Sasa Waluya walikuwa tu wametulia.
Wanafikiria mgoli ni mtu anayeshika, ni goalkeeper.
Ama mimi nilikuwa natarajia waseme mgoli ni Austin Odhiambo. Maka anafunga magoli.
Mtazamaji, neno hilo kuna watu wawili wamepata. Mmoja akapata kwamba ni nyoka anayeishi kwenye maji, nyoka mkubwa sana, lakini anaishi kwenye maji. Yupo binti mmoja pia amejaribu sana akasema mgoli ni mke wa kiongozi wa tamaduni fulani, lakini kwa ufupi mgoli ni mke wa mtu mwenye cheo.
Safi.
Naam.
Tosha.
Hai. Na kuna hili neno lingine China. Wajua sasa hivi kuna maswala ya biashara na China.
Kwanza lilikuja kimaksudi. Kwanza kabisa ukikosa kitu ambacho ulikuwa unanuia kukipata, kwa Kiswahili tunasema umechina. Pili, uache jirafu lako ama friji umejaza chakula to, ukaenda safari, umeme ukapotea wiki nzima, ukirudi wewe unajua ulishajipanga, unapata chakula chote
kimechina.
Kimechina. Nyama. Oh, yani unaangalia hivi paka sasa atanilipa nani?
Yani chakula kimeharibika.
Kimeharibika kabisa.
Lakini pia ni kama unategemea au unasubiriwa sehemu alafu ukachelewa kufika. Wakakuuliza, vipi bingwa, imekuwaje, mbona umekuja kuchelewa sana? Samahani, nimechina.
Samahani nimechina.
Samahani nimechina.
Na kuna hili neno lingine sarifu. Sarifu linamaanisha nini?
Wacha kwanza nitoe mfano. Kuna watu ambao wanajua kutumia hela vizuri, kwa Kiingereza wanaitwa thrifty. Akienda dukani kuna haya mavazi mawili, anasema hili 5,000, hili 2,000, wacha nichukue ile 2,500. Yaani ni mtu ambaye anatumia hela kwa uangalifu. Huyo.
Kadhalika unaposikia mtu anaitwa mlumbi, oreta, mzungumzaji mzuri wa lugha fulani, ima ni Kiingereza, Kiswahili au Kikwenu. Basi kama wewe una hulka kama hizo, unaitwa msarifu au sarifu. Mtu mwenye kuzungumza lugha kwa ufasaha, anaimeng'enya inavyostahili, huyo ni sarifu.
Na pia kuna yule mtu ambaye kama una kitu chako cha thamani unamwachia kwa sababu anajua kutunza vitu vizuri sana.
Kama mimi, mkinipa pesa zenu.
Hey. Lakini Bakari namwamini. Bakari namwamini.
Unasikia hiyo siku ilazimisha imekuja na cheo.
Unajua jina lako linaanza na B, labda tutaita B Citizen.
Haya, hebu sasa tuingie katika sehemu yetu ya nipe nikupe. Tuko naye Frasha. Frasha, hujambo?
Kijambo, sijambo.
Karibu kwenye Longa Longa. Munene atakueleza yale maneno ambayo mtapokezana hii leo.
Wazi.
Haya, Frasha.
Hey.
Leo itabidi tusugue akili kidogo kwa sababu nataka maneno ambayo yako na mch. Mch. Kama kwa mfano kuna mchuano wa CHAN unaendelea.
Ya, twende.
Ehe, twende.
Mchicha.
Ili tushinde hatuhitaji mchawi.
Mchoyo.
Wametuonyesha wakitolewa mchango watashinda.
Mchezo.
Ili asubuhi wapate chamcha.
Mchawi.
Na pia wakipata chamsha kiwe na mchuzi mzuri.
Mlombi ama mlumbi?
Mche. Asante, lakini wewe ni mchangamfu.
Asante.
Wazi wazi jo mnene.
Asante sana. Asante sana Frasha kutoka kaunti, nasema anatoka kwa kaunti gani?
Acha tuambie.
Kakamega. Asante sana. Na tukisalia na katika barabara hiyo ya Kakamega Kisumu, taarifa ambazo zinatufikia sasa hivi kwenye chumba chetu cha habari ni kwamba watu 21 wamefariki kwenye ajali huko Kisumu, na ajali hiyo ilitokea katika barabara ya Kakamega Kisumu. Watu 20 wamejeruhiwa kwenye ajali hiyo. Ni taarifa ya tanzia ambapo watu 21 wamefariki kwenye ajali huko Kisumu. Ajali hiyo tunaarifiwa imehusisha basi la shule na watu 20 wamejeruhiwa kwenye ajali hiyo. Bila shaka tunazidi kufuatilia taarifa hiyo tukiwa tunaombea roho za wale ambao wamefariki, tukiwa na matumaini kwamba wale ambao wamejeruhiwa watapata afueni ya haraka. Hebu sasa tumpatie fursa Nuhu Zuberi Bakari aweze kutukania shairi la leo.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi mtazamaji, mahala popote ulipo. Kwa bahati nzuri tu mie wananiita Al-Ustaz Pasua Nuhu Zuberi Bakari. Shairi langu la leo, na wahurumia na kuwatakia salama walimu wamepewa mshahara nyongeza shilingi 29, 29 shillings. Shairi linakwenda kama utakavyolisikia. Kuna mambo nasikia Nuhu nimeitatizika, walimu wanaumia, shuleni wanasumbuka, pesa mlo ahidiana kwao mjazifika. Tulinde walimu wetu, watoto wasome shule. Lisema mtaongeza hiyo mishahara yao, wote mkawatongoza kwamba watapata chao. Mmefanya fimbo cheza, mmewaongeza mbao. Tulinde wetu walimu, watoto wasome shule. Walimu watu muhimu katika yetu jamii, wanatufunza elimu kutia maarifa kwetu, lazima tuwaheshimu, wanastahili utu. Tulinde walimu wetu, watoto wasome shule. Hiyo mikwanja wapewe na bima muwakatie, na pesa waongezewe, walimu wafurahie, tena wasisumbuliwe, nyongeza iwafikie. Tulinde walimu wetu, watoto wasome shule. Thumani vibaya sana mwalimu kumsumbua, vipesa vyao mwabana mbao mnawatumia, inakera tena sana Pasua nawaambia, tulinde walimu wetu, watoto wasome shule. Tulinde walimu wetu, watoto wasome shule.
Na mtazamaji, tutakupatia taarifa zaidi kuhusiana na taarifa hiyo ya hivi punde katika taarifa zetu za saa 3, na kutakia usiku mwema.